Bwana, huko Yanga mambo sio mambo. Tunaambiwa kwamba usajili wa Kisinda wazuiwa TFF. Ni kwamba tu taarifa ya kushtua kwa mashabiki wa Yanga ni usajili wa winga wao Tuisila Kisinda ambao umekumbana na sintofahamu kubwa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF baada ya klabu hiyo kuandikiwa barua wakizuiwa kuwa naye kutokana na kuwa imekamilisha uhamisho wa wachezaji 12 wa kigeni. Sasa tunaambiwa katika ujio wa Kisinda, Yanga iliamua kumwondoa Lazarus Kambole ambaye tangu amefika ameshindwa kucheza hata mchezo wa kirafiki kutokana na majeruhi, lakini TFF wamesisitiza kuwa tayari Yanga walishakamilisha mchakato wa kumwombea usajili Kambole, Hizo ndo taarifa ambazo ziko pale Yanga. Lakini pia sasa nao Yanga sasa imepanga kulalamikia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wakigomea uamuzi huo wa TFF kuzuia usajili wa Kisinda, huku wakiona kuna hujuma zinazokuwa ama zinazosukwa kupunguza makali ya timu hiyo. Hizo ndo taarifa ambazo zipo. Nini ambacho kitatokea? Endelea kukaa na sisi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini pia achia comment hapo chini tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri zaidi. Yes, Talent TV tunahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa na mambo yanakuwa sawa kabisa namna hiyo, na mambo ndo hivyo yalivyo. Asante na naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Ali Swaleh, bye bye.